17. Nikawa simpigii simu, ila ninachokifanya naenda kwenye ile account niliyoiacha. Nishajaza fomu kila kitu. Naingia kwenye account, salio litaingia sasa hivi, halijaingia. Salio litaingia sasa hivi, halijaingia. Hali kiupande wangu inazidi kuwa mbaya kwa sababu hela yote ya biashara inatakiwa iende kwenye mzunguko. Madeni yakaanza kuwa mengi, simu zikaanza kuwa nyingi, huyu anapiga, huyu anaulizia hela, yule naye nilimdanganya, vitu vikaanza kuwa vingi vingi. Mimi nilichokifanya nikaja nikampigia, nikaja siku hiyo nikampigia, ilikuwa tarehe 20 na tarehe 20. Nikamwambia, damu kubwa vipi? Kwanza hiyo kutoka tarehe 15 nikaa nampigia simu, namtumia message, hajawahi kuzijibu hizo message. Message hapa ninazo. Hajibu message, apokei simu. Nikasema huyu vipi? Kuna siku nimempigia akanipokelea, niko sehemu nakupigia. Hakunipigia. Paka tukalala, asubuhi yake tukaamka. Ikafika tarehe 20 akanijibu akaniambia, T, sikiza nikwambie, mimi na shughuli. Mimi nina shughuli. Shughuli yangu ni tarehe 30. Wewe tiketi yako umesema lini? Nikamwambia mimi tiketi yangu ni tarehe 25. Sasa sikiza nikwambie. Peleka tiketi yako mbele. Shughuli yangu mimi ni tarehe 30. Ili wewe tarehe 29 uje kwenye shughuli, tarehe 30 mimi nakuwekea hela, tarehe 1 uondoke. Nikaona okay, ina make sense. Kama ndio hivi sasa hivi yuko busy, hatuwezi kupiga hesabu hadi tarehe hiyo, lakini hiyo tarehe nitakuwa na uhakika. Mimi tena nikachukua screenshot nikawatumia wadeni wangu wale. Pa, we mama fulani unanidai hela yako tarehe fulani, wewe unanidai hela yako tarehe fulani. Mind toka hapo mimi kipindi nasubiria hizo hela, mimi nilikuwa silipi tena hela ya mchezo group lolote, kwa sababu mimi sikuna hela nazisubiria, natoa wapi tena hela ya kulipa magrupu mengine niendelee kama kawaida. Nikawa nimesimama silipi, nasubiria ile hela, yani niko juu ya mawe, Mungu ndo anajua, shahidi yangu. Tukatoka tukafika, mnatakiwa mvumilie, mtulie, kwa sababu yani ndio kwanza. Tukatoka, mimi nikakaa mpaka tarehe 20 na ngapi, tarehe 29 nakumbuka nikapata kazi. Nilikuwa nafanya kazi na Mama Naya sehemu tarehe 29. Nilikuwa nafanya kazi na Mama Naya sehemu. Sikumbuki ni sehemu gani tulikuwa tunafanya kazi na Mama Naya. Kwa hiyo tukatoka huko usiku. Mimi nikashindwa kwenda kwenye ile shughuli. Sikujua ni vile sikuenda kwenye ile shughuli. Alimind sikujua. Lakini mimi sio mara ya kwanza aliandaa shughuli yake, nilienda hadi kule. Nilidrive gari yangu mpaka huko na nikaenda na nikampa na video ukizitafuta zipo. Tarehe 30 ikafika, ambayo ndio niliambiwa nitawekewa hela, ndio hesabu tutapiga. Tarehe 30 ile kimya, tarehe 1 kimya, tarehe 2 kimya, tarehe 5. Tarehe 5 siku mimi napokea gari yangu. Yes. Gari ndio ilikuwa nadaiwa, kabidi nichukue hela sehemu niweke hivyo, gari limefika natakiwa sio liingizwe kwenye storage. Ndio siku mimi nimetoka zangu, nimetoka weekend nimeenda zangu kupumzika, nakumbuka sijui kwa Blackwood nipo, nikasema kwa nimpigie simu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, nikamueleza akasema baby mpigie, muulize. Sasa utakuwa unakaa una hela yako unaisubiria hujui unaipata lini, hivyo mtu ajibu message apokee simu. Nikampigia simu. Nilipompigia tu simu yangu alivyoiona hivi pap ikakatika. Yaani alivyoingia ikakatwa, afu yeye akanipigia. Alivyonipigia ni simu ina wahasibu, yani ni simu kama ya watu 10. Hakuna siku niliumia kama hiyo, siisahau. Nimekaa hicho kipindi chote zaidi ya siku 30, si siku 40 nasubiria hela. Hiyo siku najua ndo labda ndo niliambiwa nawekewa hela, nimekuja tena nawekwa kikaangoni. Tumekaa hapa sina wasibu, tunaona kuwa wewe sijui ulivyopokea kama hivi hadi leo hujalipa hela, hadi leo hujatuma hela. Kwa hiyo sisi tunachokiona hii hela ya huku uliotakiwa uipokee yote tunaikata kwenye haya madeni ya huku, tunaiweka huku, sijui nini, tukutumie milioni 21. Nikasema roho iliniuma sana, nikasema mimi hiyo hela siitaki. Kwenye group pale yani nikahisi kabisa nitagombana naye. Kwa hiyo nikajipa moyo wangu, piga moyo konde. Mimi mtu anaweza kuhisi kuwa na mdomo sana na ni rahisi kugombana, lakini mimi sio rahisi kugombana na mtu. Yaani mimi ukiona hadi mtu nagombana naye inamaanisha huyo mtu nishafanya naye kitchen party Kagoma. Tumekula wote soro Kagoma. Tumeingia wote reception Kagoma. Madhabahuni mwenetu Kagoma. Huku sasa juu huku ndo tunakuja kuamshiana nayo kipapendikura. Ila mimi sio mtoto, mimi sio mtoto. Watu wanajua karibu wanajua. Nikasema hapa nifanyaje? Nikasema hapa huyu ni mnanilia. Nisimpandishe ibilisi mbaya. Cha kukifanya huyu subiria nimpe.
Na alisikia. Alisikia simu ilikuwa mkiweka hivi vile mkiunganishwa simu hauwezi kuiweka sikioni, lazima uiweke inasikika. Au akaongea hapo, nikatoka kwenye simu, mimi nikamwambia mimi sijakuelewa. Asubuhi yake nikakaa nikafikiria, nikasema huyo, nikamtumia message nakumbuka. Ndio zile voice mlizozisikia sasa, ndio zilianzia pale. Nikamtumia message nikamwambia basi kama ndio hivyo, mimi naomba niache kucheza magrupu yote, piga hesabu ya hesabu gani unanidai, kiasi gani nakudai, tumalizane, nipe hela zangu za huku, nipokeleshe hela zangu za zile michezo ambayo yote umenitolea kati niliyolipa, kwa sababu kama mchezo 55,000 nilikuwa nimetoa zaidi ya milioni 88, huo mchezo nilikuwa natoa milioni 2.8 nilitoa zaidi ya milioni 100 sijui na 90 na ngapi. Nikamwambia hizo hela za huko zote nirudishie tu zile hela zangu nilizozitoa, niendelee kulipa group langu ambalo group linaisha mwezi wa 11 la 87. Akaniambia siwezi kufanya shughuli hiyo, akaandika andika maneno tu ya kero. Nikafunga. Kwa hiyo siku nipo kuna dadangu moja nikamuelezea, akasema ni amekukosea sana maskini. Maana mimi nilikuwa nisafiri na wewe dadangu. Kwa hiyo dadangu akaniambiaje, wewe mbona mimi ndege huku tayari wewe ulipeleka mbele, mimi nimeweka tarehe yako, ulisema tunaondoka tarehe 3, mimi tiketi yangu hii. Nikamwambia mimi tiketi siwezi kwenda. Yale mambo yametokea wakaza wakaza wakaza. Ah, amekukosea sana jamani. Ndio mimi pale yule alipokuwa ananielezea, nikachukua simu nikamtumia zile voice note hizo. Yes. Nikaanza kuchati naye. Nikamwambia mbona umefanya hivi? Akaja kuniambia sasa mada ambayo nilivyomuona kuwa huyu kumbe ni mtu ambaye anakuwa anahitaji mtu kuwepo unacheza kwake mchezo aje kufanya kama wewe mwanawe au anakuweza kama sijui anakumudu. Ananiambia eti mimi sijakupokelesha mchezo kwa sababu wewe na nani sijui kutwa mnanisema. Umeenda kuingiza kazi yako ya kifedha na feeling zako binafsi. Ulisikia na kusema kwa nani? Na kwa nini umesikia mimi na kusema hukuwahi kuniuliza? Umepokea maneno, ni mtu huko anakusikiliza, amekujaza maneno bla bla bla, mimi nakusema. Wewe ulijiaminisha vipi mimi nimekusema? Sikujali na hilo. Ndio ulivyosikia ile voice akawataja vijumbe. Hata tumekaa kwenye group letu la vijumbe wote, vijumbe fulani na fulani wamesema hivi, ndio wale vijumbe ulivyosikia nilivyoviongelea pia. Nikamwambia hao vijumbe huyu alinifanyia hivi, hakuwahi kukwambia. Nikamwambia sikiliza nikwambie, usivute mada. Wewe ulikuwa hutaki kunipokelesha mimi hela, ulitakiwa uniambie ile siku niliyotoka nikaja, ili mimi siku ile ningejua nimekosa hela, ningekaa nafanya vitu vingine. Lakini mimi umekuja kuniweka zaidi ya siku 40 na kusubiria, leo ndio umekuja kunifanyia hivyo. Niliongea ndo ile voice ulivyosikia, nilituma voice zile hizo tatu, voice tatu sio nne. Nilivyozituma zile voice nikawa nimemalizia hapo. Sikuwahi kumtext, sikuwahi kumjibu, na nikaacha kabisa kutuma. Sikuwahi kujua mchezo unadaiwa shilingi ngapi, sikuwahi kujua mchezo unadaiwa shilingi ngapi. Hiyo ndio story yangu mimi ilivyotokea mimi na huyu mwanadada. Kwa hiyo alichokuja kukifanya, akachukua ile magrupu mawili akagoma kunitumia hela, akafosi nililipe grupu lile kubwa lile 87,000. Na kwa akili yake alijua zile hela zilikuwa nyingi, alihisi huku mimi akichukua kibalance itaisha, yani nitakuwa sidai, yani nitakuwa mimi simdai, yani mimi atakuwa anidai. Kumbe Mwenyezi Mungu pia naye ana mitihani yake. Kazichukua zile hela kule kwa mkupo kazipeleka kule na bado hazikubalance. Mimi ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara huyo ulienda kunikata zaidi ya milioni, yani tuseme tu tuweke sawa, labda zaidi ya milioni 100, na umenikata kwa dakika moja. Mchezo unaisha tarehe 10 mwezi wa 11, mimi bado nilikuwa nina nafasi ya kuendelea kulipa vile vile kwa mdogo mdogo, sababu sikushindwa, ila scenario ndio hiyo hapo. Kwa hiyo yeye akachukua zile zote akaziweka kule ili mradi anikomeshe mimi. Na mimi kipindi hicho nikasema situmi hela ya grupu yote. Kuna dada yangu mmoja hivi akanipigia, Lox anaitwa yule. Lox akanipigia akasemaje, T, huu mchezo huku mbona unakaribia kupokea, kama ile nyingine amekukata wewe endelea kutuma miamala kwenye mchezo. Nilikuwa nataka nilipie kama watu watatu afu nianze tena kupokea huo mchezo wa milioni 2,40,000, nipokee majina 10 kama milioni 200 hivi. Nikaelewa, nikasema hamna haja, hakuna kama amenikata sawa. Sikuongea naye, nikaenda kwenye grupu nikawa nadaiwa sio milioni ngapi, nikatuma milioni, nafikiri nimetuma siku tatu mfululizo hela zote. Siku nakuja kupokea kwenye ile grupu kubwa, kafuta majina yangu. Yaani majina, yani pale kwenye namba zangu kafuta majina. Alichokopoa anakitaka ni mimi tena nichukue simu nianze sasa hizi za wewe huku huku, sikufanya kwa sababu yani alikuwa amesha ni kif enough. Nikaenda kuingia sehemu nimekopa hela inanisumbua, mimi sipendagi kuenda kuchukua hela sehemu alafu nishindwe kuilipa. Ndio maana siku zote nasema kunya kimba lenye uwezo wako. Yaani sitaki kwenda kuchukua hela sehemu alafu nije iwe kama mtihani kwangu. Kwa najitahidi niwe nailipa kwa wakati, na hakuna kitu kigumu kama kumpoteza mtu ambaye utampigia simu utamwambia Wewe nipelekee milioni 10 akakuwekea. Kwa hiyo hapo na tajiri yangu hapo nimechukua tu hela ndogo, lakini ile kuvunja kwangu mimi uaminifu, anakuwa anaona scenario nzima, lakini pia ile hela yeye aliipangia kwenye mipango yake. Kwa hiyo ile kumrusha ikawa inaniuma sana. Tumekuja kwenye ile group kani yani majina yangu kayafuta. Nikampigia yule rafiki yake yule, nikamwambia haya, mbona tena majina yangu leo ndio nilikuwa leo natakiwa nipokee siku ya tatu, majina yangu ameyafuta. Hela zinapokelewa lakini haionekani namba inayopokea hela, inapokea ni inapokea sijui ni namba yake, sijui namba ya nani. Majina yangu yale mimi yakaisha, ndio mtu wa juu yangu yule alikuwa anapokea akanipigia. Hivyo umepokea? Nikamwambia mimi sijapokea. Mtu wa juu yangu tena akaniuliza, hivi na wewe umepokea? Sijapokea. Wakapiga simu, tumeungana watu kama watatu. Mimi sijapokea, mimi sijapokeleshwa na mimi nimeacha kutuma hela. Na hilo group ndio mimi nipo na yuko na Niffer Cosmetics yule Niffer Cosmetics. Huyu anaodai milioni 69. Umeelewa vizuri? Tukapigiana simu tukaulizana, kila mtu hajapokea. Kwa hiyo mimi ndo nilimalizana naye kwa mtindo huo hapo. Lakini sasa kitu kilichonifanya leo nataka nije kumwambia kitu kuwa ukichinja kwa upanga lazima Mwenyezi Mungu akujibu kwa upanga. Mimi sijawahi kumchukia na sitoweza kumchukia kwa sababu the end of the day ana mazuri yake ambayo bado yapo kwenye memori yangu. Tulikuwa tunakaa, tunaongea, tunacheka. Nachukulia kitu alichonipitisha kama darasa kwangu kuwa binadamu anaweza kuchange according na siku zinavyoenda, lakini sijawahi kumchukia na siwezi kumchukia. Ila hakunifanyia uzuri wala hakunifanyia kitu kizuri kwa mtu, na huwezi kumfanyia mtu wako, mtu ambaye unajua naye unacheza naye mchezo, mfanyabiashara na unajua hela hiyo ndio anazungusha, ukaenda ukamfanyia unyama kama huo. Unyama kama ule aliufanya, na kweli kwenye upande wangu ulini affect, kwa sababu mimi nilikuwa ninategemea hiki, yeye akafanya hivi, na alikuwa amekifanya kusudi. Umeelewa vizuri? Alikifanya kusudi. Na ndio maana alhamdulillah ya mtu naambia alhamdulillah zangu ndizo zinazokuzulu. Upo? Hey. Mimi nilisema alhamdulillah, sikuwahi kumpigia tena. Nilikuwa nikisikia hasira ndo naingia zangu TikTok na nyonyoa, simtaji mtu jina. Yani nikopo hivyo akawa ananishisha hayo maisha mpaka shughuli imeisha. Haya, na leo kiko wapi? Kiko wapi? Umeona? Sisi tulikuwa tunadai mamilioni ya mahela huko, tulifanywa hivyo vitu vyote tulinyamaza. Lakini mtu alikuwa anamdai milioni 1 tu na laki 7 ndo alikuja kuzima zote akawasha moja uane. Na mimi nilivyoona ile, ujue mimi ni jinsi gani nimenyoka, nikampigia rafiki yake tena yule yule, nikamwambia wewe, hii issue anayoidharau itaenda vibaya, itaenda pabaya, mwambie amalizane na huyu dada. Nilimpigia huyo na rafiki yake. Siku ya kwanza nimeona mdada anaposti, nikamwambia mwambie amalizane, mbona huyu dada analalamika hela ndogo tu milioni 1 na laki 7, na hiyo hela ni anayo. Yaani hiyo hela ni anayo, hata akimwomba mtu anamtumia, hata akimwomba tu mmoja mteja wake msaidie kulipa. Lakini kiburi si maungwana. Shida yake moja ni ana kiburi, ana kitu anaweza kufanya akaongea akajifanya yani yeye ni anaongea kitu cha haki, kumbe hayupo kwenye haki. Sasa umeona kuwa binadamu wale wale sisi wengine tulioambiwa tuna midomo tulinyamaza. Mimi nilibauza zangu kwenye voice note nikalala. Lakini umesikia watu walipojua kuifunga shughuli, akaifunga shughuli Jumatatu, kakufungia shughuli Jumanne, Jumatano. Umekuja kumtumia hela juzi. Useless of time and your brand. Ila usingesema tu na kiburi chako kwa muda wa saa ukasema awe jamani, kuna muda watu wote mkipanda kubali mmoja kushuka ili mradi la kwako liende. Umeelewa? Wewe umetaka kumfanyia kiburi, kiko wapi? Umemkosa mwana na maji ya moto. Mtoto umekosa na maji ya moto unakandwa. Hasara ipo kwa nani mwenetu? Hasara ipo kwako. Jifunzeni kuwa na simile ya hasira. Hasira fulani inavyofika, haui mjinga kwenda kumwomba mwenzako suluhu. Kama ukijua ule ugomvi wewe utaenda kukuumiza kwa ukubwa. Kuwa fala kwa mara moja tu. Mbona ya kwako yanakuendea vizuri? Ukitaka wote tuje tushindane, tupigane, tuungane, tusingekuwa hapa leo. Kuna muda inabidi mmoja hasira zipungue, tukae pamoja, tuondoke, tuondoshe shughuli iende sawa. Lakini wewe ulijitaka kufanya kila mtu hiyo sio nzuri. Na siji kusema kuwa una mchezo mbaya, sijui una nini. Sijaelewa. Mimi nilicheza michezo miwili, nimepokea vizuri tu. Ila hiyo ndio full story yangu mimi na yeye. Sasa hizi, oh, umeenda unatoka jamani. Oh, hey, jamani haya. Ukiwa busy siku moja wewe ni mbaya wake. Mimi sijawahi kuwa mbaya wake na siwezi kuwa mbaya wangu kwa sababu ninapocheza achezi kabisa.
Kila mtu anashinda mechi zake kwa nafasi yake. Na ndio maana hapa nipo nimeielezea mada kipapendikula, sina nilipominya, sina nilipo nini. Wewe mimi mfanya biashara umeenda kuchukua hizo hela zote kwa kunifanyia kusudi kwa muda huo wote ulizokaa nazo, ukanifanyia eka eka zote. Na bado unakuja unanifokea mbele ya wafanyakazi wako. Baby girl, wewe una wafanyakazi, nafikiri unakujaga pale juu gorofani unanikuta mimi na wafanyakazi, lakini mimi siwezi kugombana na mteja wangu mbele ya wafanyakazi wangu. That is my fucking habit. Are we together? Kwa hiyo jifunze wewe kuheshimu watu hata kwa ule uchache. Sisi ni wateja wako, sio rafiki zako. I can understand the fact. Kuna ups and down, kuna siku mteja anapata, kuna siku mteja anakosa. Cheza naye anapopata, cheza naye anapokosa. Wapo watu wanafichiana siri kibao. Wewe ulikuwa unataka kujigaia mapembe, ulikuwa unataka, ndio vitu vyote hivi vilivyotokea. Kwa hiyo hapa watu wote wanavyoongea story ni hizo hizo zinajirudia. Huyu dada alikuwa anasema unataka kunisujudie, unataka nifanye ni hivyo hivyo na mimi ulinifanyia. Kwa hiyo haivumi kwa mara moja ikiwa haijawambwa. Unaelewa mwenetu? Haivumi kwa umoja kama haijawambwa. Umeiwamba, ndio maana sasa hivi inapopigwa inapigwa huku inavuma mpaka Mogadishu. Yaani inapigwa huku mpaka Mogadishu. Mimi walinistrikigi, siwezi kupandisha, sio kwa nini. Ningempandisha la mimi walinistrict. Siwezi kumpandisha mtu. Live yangu sijui ikogoje yani. Alafu huku China natumia VPN, yani inabidi huyo nikimuunganisha ni mshee, si navaa VPN. Yani mambo ni yanakuwa tibuli. Naweza mimi nikaganda yeye ndo akawa anaamsha. Upo. Umeelewa vizuri eh? Sio unaona hapo wenyewe tu mnasema naganda. Huku tunatumia VPN, kwa hiyo VPN kuna muda ina stuck. Acha kutengeneza away kwa wewe kama una, sijui nikwambiaje. Mpandishe Nipher. Na mpandishaje huyo Nipher jamani? Sijawahi kupandishaga mtu hata siku moja. Kwani Nipher yupo? Akituma request nitaona. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hayo mambo yote unayoyaona yaliyotokea, yaliyofanyeje, ni yeye mwenyewe alivitengeneza hivyo vitu, na sasa hivi ndio hivyo vinambaki yake. Na mimi sina kibaya ninachomwombea, namwombea tu aheri ya Mwenyezi Mungu amalizane na watu vizuri. Mimi hata tulivyotoka tukaenda mapolisi, niliwaambia mimi jamani, kama kwenye mahesabu yake amepiga na anadaiwa, kuna jina langu sijamalizia kulipa, na kweli sikumalizia kulipa jina kwa sababu mimi niliacha kutuma majina yote. Anitafutie mchezo ambao uko kwenye nafasi yangu, nitaucheza mpaka nimalizane, kwa sababu kwenye hii dunia, kwenye kitu nilichokiapa, siwezi kula jasho la mtu. Mimi natafuta hela kwa nguvu, najua how come binadamu wanahangaika kutafuta 1000 yao. I will respect that. Sisi wenyewe huko nyuma tulikuwa tuna magrupu ya michezo, palitokeaga mazaizai kibao, tulipitia ups and down. Lakini kwenye huo ubaya tunaouona kuna mema pia ambao mimi nimeyasema hapa. Kwenye huo ubaya huo na mema yote tunayaona. Ni family request. Ni wapi jamani? Mimi mwenzenu sijawahi kuona. Live will end. Unaona maneno live will end after. Subiria. Subiria chuap. Hapa yenyewe tu inaniambia, hapo yenyewe tu ilinanilia. Hapo yenyewe tu, hapo yenyewe tu ilikuwa imegoma. Kwa hiyo umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye haya maisha jamani, kuna muda ukiona kabisa vitu vinazidi kuwa vya moto, tujifunzeni kujishusha. Wanasema muungwana akivuliwa nguo anafanyaje? Muungwana akivuliwa nguo uchutama. Na hiyo ndio, yani hilo ndio jambo la muungwana. Usio umevuliwa nguo unataka kuchambana na watu huku umesimama, unajizalilisha. Sasa mimi nilijua utaingia kwenye mahekaheka na watu wanaokudai milioni mamilioni ya hela. Mdada wa 1,700,000, which ungevunja kule ukibri, maana kiburi unacho. Ungesema hichi kiburi mimi kinibakie mbali, wewe usingefika huku. Wewe usingefika huku. Lakini leo umeenda kupitia kisaunabe makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Linalokupitia Ni arbadili ya mbayana, na arbadili hiyo ya mbayana, nyinyi hapa mliokopo kwenye live mnalo la kujifunza. Kuna muda, yani nakwambia hivi, ikiwambwa sana ni lazima ivume. Ikiwambwa ni lazima ivume. Mimi hakunifanyia vizuri. Hakunifanyia vizuri, alikuwa ananifanyia kama ananikomoa. Mimi huwezi kunikomoa my dear. Mimi umenikuta mjini nina kila kitu. Na usije kuja kusema nini mpa sijui TL akafungwa gengoro my dear. Mimi sifanyi kitu. Yaani ukiniona mimi nakifanya kitu mwezi huu, baby girl, I was invested on that shit maybe mwaka nyuma. Mimi sifanyi, sikurupuki kufanya kitu kwa sababu mimi sipendagi kufanya fanya, nafanya mara moja. Wewe genge lenyewe tu pale umeelewa nilivyolifungua na shengesha zote. Umeelewa vizuri? Genge tu umeelewa nilivyolifungua na kwa hiyo mimi nafanyaga mara moja, sifanyi fanyi. Sifanyi mara mbili, sipendi. Nafanya mara moja, shughuli yangu nimemaliza. Kwa hiyo jifunze hata kwenye watu wengine wanaocheza mchezo, hata bado na watu utapata, Mwenyezi Mungu akujalie pia upate na watu wengine na wengine. Jifunze kuwa unatengenezaga room ya wewe na mtu wako kuongea, kupayuka sana, kwenda sijui kumposti mtu wapi, kujifanya hivi, imeshapitwa na wakati na umeona. Kwa sababu wamekulambisha magadi, ndimu na ndimu mchina. Umelamba kwa pamoja. Kwa hiyo lazima akili imegwaduka. Siongei kwa ubaya, nakupa tu kipapi, yani kipiki kipangani. Sio kwa sababu wewe, yani sio kwa sababu hiyo jamani wewe lati na hiyo kuweka moderator najua. Ha? Najua sasa jamani nijute. Ha? Kwani hiyo Nifa ni ameomba hiyo request? Hajaomba. Angeomba ningeiona hapo chini, ningei accept. Hajaomba. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Kushindwa, I mean kushinda pia ni kusema samahani. Yaani mbona watu wako walinipigia simu, nikampigia simu rafiki yake, basi mwambie tuongee, nilipokosea niombe naye msamaha. Nikampigia mume wake, nikampigia rafiki yake mwingine kuiweka sululu. Yeye akawa anawaambia yani nitamkomesha. Tuone alipokuwa anataka kusafiri kama atasafiri. Yaani sasa hivi naongelea chini sikusafiri. Nimesafiri kwa sababu mimi ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Yaani mimi ni mtoto wa mwisho wa Mwenyezi Mungu. Mkisikiaga mziwanda wa Mwenyezi Mungu ndio mimi. Yaani mimi ni kiziwanda wake. Ilikuja tu pepe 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 ikatoka huko pepe peku. Nimesafiri. Sawa umenitetelesha, lakini mimi sikubali. Yaani mimi na sishangai kuanguka kwa sababu mimi ni mwepesi sana kunyanyuka, kujipangusa, kuendelea na safari. Kwa hiyo siogopi kuanguka kwa sababu naweza kunyanyuka na nikaendelea na safari. Nasukuma vumbi naenda. Ila wewe ulinipitisha kwenye funzo kuwa binadamu wanaopenda kusujudiwa kuwa Mungu mtu ni kosa la sheria na kijinai. Na kitu kingine nataka nikukumbushe kuwa mtu anavyopokea pesa zake za mchezo haumsaidii my dear. Usije ukajiwekea vile kichwani unamsaidia. Sisi tunaocheza wote mamichezo ni masikini tuliogwaduka kidogo, tumeungana because me I'm not maskini. Pupu mdomo koma. Ni watu ambao wapambanaji. Umaskini ni jina baya sana jamani. Yeye nimekosea. Pu, Mungu niepushe. Pu, Mungu niepushe. Pu, Mungu niepushe. Pu, na chafa nipige. Pu, Mungu wangu we. Ili jina mimi nitoke. Toka lini mimi nikawa maskini jamani? Upi? Maskini upi? Na gramu 100 shingoni. Upi? Mungu niepushe. Pu, Mungu niepushe. Wapambanaji. Sisi ni wapambanaji. Tunasema kabisa kuwa kwenda kukopa benki kuipata milioni 10 kwa pamoja ni lazima mpaka mama yako mzazi wampige picha kuanzia za usoni mpaka kichogoni. Nikisema naenda sijui kuchukua benki kwenye finka ni lazima nitatakiwa nipeleke keki na watu wengi sana hatupo kwenye hiyo nafasi. Sio kila mtu ana nyumba, sio kila mtu ana mali sijui isiyohamishika. Maana hiyo mikopo mikubwa lazima uwe na mali isiyohamishika iwe sehemu ya maana. Haya. Kwa hiyo ndio tunaungana sasa wale waganga njaa, ganga njaa pap. Nilipo wapi ndio alizichukua hizo hela akaziweka kwenye grupu lingine kama tu kunikomoa. Sina nilipolipwa. Nilichukuliwa zikawekwa kwenye grupu lingine. Ila yeye mwenyewe alichokifanya Mungu anajua, na alikuwa anafanya kabisa, anasema kabisa mimi nakukomesha, na kweli alinikomesha kwa sababu vitu vyangu havikwenda hivyo, nikapitia starving iliyotosha. Ila Mungu anatenda. Sasa mimi bado napambana, mimi bado ni hadi tu napumua, hakuna chochote nilicho kitakachonifelisha. Umeelewa vizuri? Sisi makapuku tunavyokutana pale ndio tunasema jamani, tutoeni leo 1000 moja tumpe huyu mtaji aende.
Kwa hiyo sisi pale wote kwenye grupu ni tunasaidiana, ila wewe utusaidii. Kwa nini utusaidii? Ile huduma yako ya wewe kwa kijumbe pia tunailipia. Na kwenye michezo yote sisi wewe ndio tunakupa faida. Apart from tunakulipa hela ya ukijumbe, lakini wewe unapokea majina 40 juu. Hela yetu unaiweka kwenye mzunguko wako mzuri. Upo. Unaweza mchezo wa milioni 30 ukapokea majina 10 juu. Milioni 300 hiyo. Wewe unakuwa hela yako ipo kwenye mzunguko wako vizuri. Unaelewa vizuri? Lakini wewe usije kuja kusema unamsaidia mtu. Huwezi kumsaidia mtu. Huwezi kumsaidia mtu. Sasa yeye ile ndio ilikuwa inamharibia, kwa sababu yeye alikuwa anajua mimi ninavyocheza mchezo namsaidia ti. Unisaidie baby, ni hela yangu. Ni hela yangu mimi naicheza, ni hela ya mtu mwingine anaoicheza. Hatusaidiane. Kwa hiyo tujifunze. Usije ukawe ni kijumbe ukahisi mtu unamsaidia. Unanisaidia mimi nilikatika mkono kanipa mpya. Hatusaidiani. Ndio maana baada ya kulipokelesha milioni 10, asubuhi yako utaniuliza umelipa hela ya mchezo, natakiwa niendelee kulipa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hicho kilichokukuta, naweza nikasema kabisa nyimbo nitakayomalizana nayo, yani nyimbo nitakayomaliza mada yako, kwa sababu sisi inabidi tuendelee na mambo yetu. Sijajua mna nguvu hamna. Maana nina mambo yangu. Sijafanya mambo yangu. Nyimbo nitakayofunga nayo inaitwa hivi: Apewi Pole Mwenye Kiranga. Naomba niipige hiyo nyimbo Apewi Pole Mwenye Kiranga huku tukiwa tunaendelea kukusanya nguvu. Nguvu zinakusanywa hazikusanywi? Mada ziko hapa. Niko juju. Mmeisikiliza live vizuri? Sijatukana, sijasonya, sija nini. Nimeongea upande wangu wa story, very fact. Vijumbe wazuri wapo. Wanacheza michezo mizuri wapo. Na usije kwa sababu ya matukio ukasema sichezi mchezo kwa mtu fulani. Ila hata huyo pia naye anaopitia majanga si kijumbe mbaya. Ila tu ana ule umungu mtu uliomvaa kichwani mwake ndio anatakiwa autoe. Akiutoa huo akawa binadamu ambo, unadili naye vizuri, ni kijumbe mzuri sana. Anakupa mawazo, anakupigia simu, anakuambia mdogo wangu fanya kile, mdogo wangu kuna hiki tufanye hiki. Ni mzuri sana. Ila tu ana ile hali ya kutaka kusema mimi nashindana na huyu, namkomesha. Lugha kwa ajili ya kutoa maneno ya mabaya tu. Kwa nini mdomo wote uvuke nyama? Mdomo wote. Kwa sababu hasifiwi mtu anayeropoka vibaya, nikwambieni. Mimi na mdomo wangu wote, mimi sigombani na mtu bila sababu. Yaani wote waliokuwepo nagombana nao niliwapima zaidi ya mara 4 mara 3. Wote. Na nikijaga kuja kuanza kuhadisia nitakwambia alinianza hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Ndio maana hata na huyu naye si mgomvi wangu, nimewapeni tu kisa cha mimi na yeye sasa hivi kila mtu anakuwa anafanyaje, anafanya mambo yake. Kingine utakuwa hiyo nilikuwa nimetaka nisahau. Atakupokelesha wewe hela. Atakupokelesha hela pale anaposema amekusaidia. Ile hela yako utaikuta mtu mwingine huko anajua. Hiyo nayo pia sio tabia nzuri. Mimi nikopo siongei na mdada mmoja muuza cosmetics, siongei naye vizuri tu. Lakini yule dada alipitia matatizo, akamsaidia sio hela ya kodi, sio alimlipia apartment yake huko sio wa China. Alinielezea kipiki kipangani, which sio tabia nzuri. Unatoa privacy za mteja wako. Kwani nilikuwa nimegombana naye? I can say kwani kuna mada nilichangia kwa sababu nilikuwa na hasira naye, lakini sio kitu kizuri. Huwezi kumuongelea mtu vile. Unamsaidia, alikuwa anacheza naye mchezo. Mimi nilionyeshwa hadi miamala aliyomtumia huyo, sijui mpangaji wake, sijui nyumba yake, sijui anamlipa mchina, sijui anafanyaje. Yote ile pia nayo ni tabia mbaya. Unatengeneza uadui kwa watu wako wewe mwenyewe. Alafu baadaye unakuja kusema wananisema. Wewe kutwa unanyonyoa watu, kwa nini usisemwe? Kutwa unanyonyoa watu. Kwa nini usiseme? Unasemwa. Yaani wewe kutwa unanyonyoa watu. Kwa nini wewe usiseme? Usisemwe sijui. Unasemwa. Kwa hiyo ukisema huko kwako, utubaluzie sisi. Ndio hivyo. Acha mtu akiwa anapokea hela ni privacy zake. Habari ya kutoka kwenda masaluni kujifanya oh mimi sijui namsaidia, hamna mtu unamsaidia, hamna mtu aliyovunjika mkono katika mkono, zile ni pesa zao wanapokea. Wewe unachokifanya tu unakuwa mimi nimekuomba nafasi, naomba nipokee juu, ukikubali sawa, ukikataa pia nao pia aheri. Hakuna mtu unamsaidia. Na hizo sio pesa zako, ni pesa za hao hao unawatukana, unawanyali, unawatolea maneno ya shombo.
Ila mimi hujawahi kunani, maana mimi ningekukimbilia tuje kupigana. Mimi mdomo nao na mkono pia nao. Yaani niko piki kipikamo. Mimi hujawahi kuligia sio maneno usobo tunaulikopa unajua. Yaani ulikuwa unajua. Manake mimi ningekukimbilia, yani we unitukanie mimi mama yangu eti kwa sababu wewe bwana hukuwahi kusubutu. Nilikuwa tunasikia zile voice uko unawatumia wengine. Na kitu kingine nikwambie, ukijua kupekecha huku kuna wenzako wanapekecha kwa nyuma. Sasa hii dunia ukiyajua yote hujamaliza. Ogopa binadamu kuliko simba unaomkuta naye mwituni. Hao watu unaotukana kila siku hawakwambii, hawasemi. Kuna wengine hawawezi kusema, utakuja kuongea mwenyewe wewe ujute, usijue umeumilia wapi. Kuwa na kauli nzuri kwa watu wako. Unawachamba, unawanyonyoa. Wale ndio watu ambao wanazungusha hata nawe maisha yako. Wewe sasa hivi uunge watu sijui wangapi, mchezo unapokea jina milioni 10, unapokea juu majina 30 mazima. Kwa nini mimi nisiwe tajiri? Si ninakuwa tajiri? Nakuwa tajiri chap. Kwa sababu mimi nafanyaga ya kwangu huku, nyinyi mnaendelea kuchangiana hadi mtu fulani aje kupokea, nishazungusha huku, shafanya mengine. Lakini hao ndio unaweza kuja ukawa nao au ukawachukulia poa, wewe koma. Koma, kuna muda inahitajika, lakini kuna muda haihitajiki. Kauli nzuri mwenetu. Kauli nzuri, unaongea na mwenzako vizuri, jifunze kumpigia mtu pembeni, jifunze kushuka kunapobidi, samahani iweke mdomoni mwako. Uone kama utakuja kupatwa na mitihani kama hiyo. Wewe watu wengi sana waliokuja kukufanyia shengesha mitandaoni ni walikuwa wanataka kukukomesha tu. Kuna wengine hadi ya madeni wanayoyataja wanaonekana tu waliyasamehe. Lakini kwa sababu ulipowapitisha wamekuja kucheza na wewe ulipocheza. Yaani wamekuja kukupa kidogo. Naomba niingie break kidogo tuendelee kurusha roho. Uopoe umechanganyikiwa. Sasa ya nini yote hiyo? Ya nini yote ujiingize kwenye mitihani mikubwa kama hiyo? Hey guys, kwanza kabla tujaingia break, hizi lip balm zipo kwa Nipher Cosmetics.